Yes, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa Azam Complex Chamazi, ambapo Young Africans Sports Club wanakwenda kuchuana vikali na timu kutokea kule, timu ambayo inakwenda kwa jina la Asas Djibouti Telecom, na watakwenda kuchuana vikali sana, na hii zikiwa ni hatua za awali za michuano ya kimataifa. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na ugumu wa mechi hii, na wengine wameibeza sana Asas Djibouti, wamedai kwamba ni timu ambayo haijiwezi, ni timu ambayo ni kibonde, ni timu ambayo itakwenda kupigwa tu na Young Africans Sports Club. Ukweli ni kwamba kabla hatujaanza mchezo huu, ukweli ni kwamba mpaka umefika hatua hizi za awali ama hatua hizi za kimataifa, maanake wewe ni bora katika eneo lako, wewe ni bora katika nchi yako. Kwa hiyo hapa wanakutana vigogo wa nchi mbili tofauti, wanakutana vigogo kutoka mataifa mawili tofauti. Kwa hiyo tunatarajia kuona mchezo utakuwa mgumu sana, tunatarajia kuona mchezo utakuwa ni bora zaidi. Hata ukiangalia mentality ya wachezaji, ukitizama wachezaji walivyo, wanaonesha kabisa wanataka matokeo na wana hofu. Ninamtazama pale kwa mfano kama Lomalisa, namwangalia pale, namuona Mwamnyeto pale anafoka kweli kweli na anawapa maelekezo wachezaji. Kwa hiyo hii ni dhahiri shahiri kwamba mchezo huu si mdogo, mchezo huu si matarajio yale ambayo tumetarajia kwamba mchezo ni rahisi, Young African watapata matokeo na wataondoka. Na ukiangalia kwa mfano kama Stephane Aziz Ki anateta jambo pale na Kennedy Musonda. Kwa hiyo unaona ni wazi kabisa kwamba kuna kitu hapa. Tumeona Dickson Job pamoja na Aucho pia na wenyewe wanazungumza kwa kuhamasishana. Captain mwenyewe Mwamnyeto naona anamfuata mmoja mmoja na anawahimiza kwamba huu mchezo ni kivumbi kweli kweli. Hapa tutakwenda kuangalia kikosi moja kwa moja, tukitizame kikosi cha Young Africans Sports Club, halafu tutaangalia kikosi cha Asas Djibouti Telecom. Tukianza na kikosi cha Young Africans Sports Club, mlangoni pale yuko mlinda mlango mwenyewe kwenye milingoti mitatu anasimama Diarra mwenyewe, mdaka mishale. Leo atadaka hiyo mishale ama Asas Djibouti watafanikiwa kumtoboa? Yote kwa yote, namba 1 mlinda mlango yuko Diarra, namba 2 yuko Yao, huyu ashapewa jina la Yao Yao Jeshi. Ukiangalia pale anavyofanya warm up na nini, ni dhahiri kwamba anautaka mchezo huu. Na of course namba 3 yuko pale Lomalisa, Joyce Mutambala Lomalisa. Nambari 4 yuko Mwamnyeto, captain himself. Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa na wakati mzuri sana, amekuwa na wakati bora sana kwenye mechi za kimataifa, na leo unavyoona anamfuata mchezaji mmoja mmoja kuwa pressurize, kuwapunguza pressure. Kwa hiyo hii ni wazi kabisa captain anachukua majukumu yake, captain anahamasisha ushindi, captain yuko sawa sawa, captain anahakikisha anabeba jukumu lake la kikapteni. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba Captain Mwamnyeto ni lazima kitambaa kiwepo begani, the captain himself. Nambari 5 yuko Dickson Job. Dickson Job amekuwa na wakati mzuri sana na leo tunamuona pale anacheza kama mlinzi wa mwisho, licha ya kimo chake kutokuwa mrefu sana, lakini kazi uwanjani huwa tunaiona. Kwa hiyo mwalimu amemchagua Dickson Job kwenye mechi hii awe mmoja kati ya first 11. Nambari 6 pale namuona Aucho, mwamba huyu kweli kweli, anatuliza timu, anaanzisha mashambulizi, ni mwamba ambaye kiukweli pale katikati ni lazima watulie. Namba 7 namuona Max Nzengeli, mwamba huyu wengi tayari mshamuona uwezo wake katika mechi kadhaa ambazo amezicheza. Ni wazi kabisa Max alikuwa anafaa kucheza nambari 7 akishirikiana na Mudathir na pale nambari 8. Ukweli ni kwamba Max amekuwa na wakati mzuri sana na Max amekuwa ni mtu ambaye ana block mipira, anachukua mipira ya chini na kuisupply mbele. Ni idadi ya watu wachache sana ambao wanaweza kufanya hivyo, kuchukua mipira chini kuhakikisha na supply mbele. Alafu pia Max utamuona anarudi kabisa eneo la ulinzi.
Anarudi eneo la ulinzi, anafanikiwa kuchukua mipira ambayo pengine huenda ilipaswa ichukuliwe na watu kama wakina Yao, watu kama wakina Lomalisa, lakini yeye anafanikisha hilo jambo, anapanda nalo mpaka eneo la katikati ambapo mara nyingi tunamuonaga Aucho pale, Aucho, lakini yeye utamkuta Max anachukua mpira halafu anaanzisha mashambulizi mbele. Utakuta watu wakina kama Aziz Ki, watu kama wakina Kennedy Musonda wanapata supply nzuri ya mipira kwa sababu ya mwamba huyu Max, na amekuwa na wakati mzuri sana na no doubt ukiangalia kiwango chake it's better. Tunakuja hapa nambari 8 anacheza Mudathir Yahya, Mzanzibari huyu, Mpemba. Ukiangalia Mudathir amekuwa na wakati mzuri sana hata kwenye mechi za kimataifa, licha ya mechi iliyopita hakufanya vizuri, lakini mechi za kimataifa Mudathir Yahya amekuwa na wakati mzuri sana, amekuwa na wakati bora sana, amekuwa akitambua majukumu yake ni yapi. Nambari 9 mshambuliaji kinara anasimama pale kama Clement Mzize, Clement Mzize, Clementino, ama wanapenda kumuita Walidi baada ya kubadili jina kwa Walidi. Sasa combination hii ukiangalia pale kuna Max, kuna Mudathir na Clement kidogo ni ana mwili kidogo, kwa hiyo mwalimu amemchagua Clement Mzize kuanza pale mbele kwa sababu anaamini kwamba uwepo wa Mudathir, uwepo wa Aucho, uwepo wa Max eneo la katikati, basi itamsaidia sana Clement Mzize kupata supply ya mipira. Ukiangalia kushoto nambari 10 anacheza Aziz Ki Stefan, huyu mwamba kutoka Ouagadougou. Mwamba kutoka Ouagadougou, halafu nambari 11 anacheza Kennedy Musonda. Ukiangalia kwa haraka haraka kikosi hiki ambacho mwalimu amekianzisha, Mzize pale anasimama kama mshambuliaji kinara na pembeni yake kutakuwa kuna Aziz Ki pamoja na Kennedy Musonda. Nyuma pale eneo la katikati kutakuwa kuna Aucho, kutakuwa kuna Max, kutakuwa kuna Mudathir. Sasa kitu ambacho mwalimu ametarget kuwa eneo la katikati awe solid zaidi, awe mgumu sana eneo la katikati ili Clement Mzize awe anapata supply ya mipira mizuri kutoka kwa Aziz Ki, pengine Kennedy Musonda pamoja na viungo watatu ambao wameanzisha, ambapo namuona pale Aucho, namuona Mudathir pamoja namuona na Max. Aucho, Max pamoja na Mudathir ni viungo ambao kwanza ukimwangalia mtu kama Aucho ni mtu ambaye anakaba sana mpira, anatumia nguvu sana. Max ni mtu ambaye ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi pamoja na Mudathir. Kwa hiyo hii ni dhahiri kwamba mwalimu anataka afanye supply ya mipira mbele, na ukiangalia upande ambao wamekaa Aziz Ki pamoja na Kennedy Musonda, wanahakikisha kwamba wanapata supply ya mipira. Pengine Musonda anaweza akawa anaingia eneo la katikati, eneo la box na kumsaidia pengine labda Mzize aweze kuscore goal ama pengine ye mwenyewe aweze kuscore goal. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba mwalimu anataka matokeo, mwalimu hataki goli, anachokitaka ni matokeo. Tukija kwenye substitution tunamuona Metacha pale amekaa kwenye benchi, namuona Kibwana Shomari yuko kwenye benchi, namuona Ibrahim Bacca namuona pale yuko kwenye benchi, namuona Jonas Gerald Mkude yuko pale kwenye benchi, namuona Zozo yuko kwenye benchi, namuona Faridi Musa, Shua Boy yuko kwenye benchi, Morocco namuona yuko kwenye benchi, Konkon namuona pia yuko kwenye benchi. Nikitupa macho kwenye benchi la Young African Sports Club sioni mchezaji mwingine zaidi. Nilitamani kumuona pengine Skudu Makudubela, lakini kwenye benchi hayupo. Na tuliona juzi video yake akiwa airport akirudi kwa South Africa, huenda amepata likizo fupi ama namna gani, lakini Skudu Makudubela nikimwangalia kwenye benchi pale hayupo. Lakini yote kwa yote tutizame kikosi. Kabla hatujatazama kikosi ambacho wapo hawa Asas Djibouti Telecom, twende studio, tutarejea baada ya matangazo.